Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu Muislamu, baada ya kutawadha, yaani kutia udhu, wengi wetu hukimbilia kuswali, lakini unajua kuna dua fupi inayofungua milango yote ya pepo? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitufundisha maneno haya rahisi, lakini yenye thawabu zisizo na kifani. Ndugu yangu Muislamu, sikiliza hadi mwisho ujue dua hiyo na faida zake. Ndugu yangu Muislamu, udhu ni kitendo cha kiroho kabla ya kusimama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sio tu usafi wa kimwili, ni utakaso wa kiroho. Na baada ya udhu kuna dua fupi ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliahidi kwa ajili yake milango minane ya pepo hufunguliwa kwa mtu anayesema kwa ikhlas. Imepokewa kutoka kwa Umar bin al-Khattab radhiallahu anhu kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, mwenye kutawadha vizuri kisha akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, atafunguliwa milango minane ya pepo na ataingia kupitia yoyote atakaopenda. Hadithi sahihi Muslim namba 234. Ndugu yangu Muislamu, dua hii ni rahisi, lakini faida yake ni kubwa ajabu, lakini si kila mtu anaikumbuka au anaitilia maanani. Ndugu yangu Muislamu, tafsiri ya dua hii, nashuhudia kuwa hapana Mungu wa kweli isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, asiye na mshirika, na nashuhudia kwamba Muhammad ni mja wake na mtume wake. Hii ni shahada, ni kukiri Uislamu na kuimarisha imani yako mara baada ya kufanya udhu. Tendo la kiibada ni kama kusafisha mwili kisha kuimarisha roho. Ndugu yangu Muislamu, mbali na kufungua milango ya pepo, dua hii hufuta madhambi, humuinua mtu daraja, hujenga mazoea ya kumkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kila ibada, na inakufanya usiwe miongoni mwa walioghafilika, yani waliosahau. Ndugu yangu Muislamu, kuanzia leo, baada ya kila udhu, usisahau kusema dua hii. Ni sekunde chache tu, lakini matokeo yake ni milele. Je, una rafiki ambaye hajui dua hii? Mtumie audio hii ili aweze kuifahamu na kuisikia. Na kama umejifunza kitu kipya leo, bonyeza like, share na usisahau kusubscribe kwa mafunzo zaidi ya kila wiki, ya kila siku. Barakallahu fik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.